Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma assalatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina wa imamina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa alhiqna bi'ibadika as-salihin. Allahumma lakal hamdu ya Rabb kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma anta Allah la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma astur awratina wa amin rawatina waghfir dhunubana wa tawalla umurana wa hassin khalasana wa fukka asrana wa ballighna ma yurdika a'malana wakhtim lana bilbaqiyati as-salihati a'marana. Allahumma qina alfitana ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma la tu'adhibna fa anta alayna qadir. Iltuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika wa nabiyyika wa mustafaka sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Fa ahlan wa sahlan bikum, marhaban ikhwata alkiram, katika sirati al-atira, qissati risala, sirati sayyidi al-kull sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqad tasalsalat bina al-ahdathu ila an balaghana fi am al-huzn, haythu wafat Abi Talib wa Khadijata radhiyallahu ta'ala anha. Watukufu wa Islamu, tumeona matukio namna yalivyokuwa. Tumefika katika sehemu ambayo mwaka uliitwa mwaka wa huzuni, baada ya Mtume kukaa miaka mitatu katika Shi'bi Bani Hashim au Shi'bi Abi Talib. Utakuta vitabu vya sira vinaandika hapo, haithu almuqata'a al'amma, wakati ambapo Waislamu waliwekewa vikwazo na wakatengwa na makafiri wa Makka, Makuraishi, muslimihim wa kafirihim, Waislamu na makafiri wote, yani kabila la Mtume Muhammad na sahaba zake na ami yake na kabila la Bani Hashim, Bani Abdi Manaf, Bani Abdul Muttalib, wote wakatengwa na kina Abu Jahal na Makuraishi wengine. Cha ajabu ni kwamba Abu Lahab ambaye ni ami yake Mtume, yeye hakuwepo katika hisar hii na muqataa huu ambao ulikuwa umewakumba kabila la Mtume na watu wake wa karibu na jamaa zake. Yeye akawa anashirikiana na makafiri wa Maka kina Abu Jahal dhidi ya watu wake na aila yake, na yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kutembea katika soko akiwahimiza matajiri wanaokuja na biashara kwamba wale Banu Hashim, Muhammad wa ashabuhu, la tabi'uhum wala tashtaru minhum wala tukhalituhum wala tukallimuhum, wale msiwauzie wala wao wasinunue kitu, wala tatazawaju minhum wala tuzawijuhum, wala msioe kutoka kwao wala wao wasije wakaoa kutoka kwenu. Muqataa huu uliendelea kwa muda wa miaka mitatu mpaka ilipotokea akina Hisham ibn Amr Abi Umayya, Zuhair ibn Abi Umayya al-Bakhtari, akina Al-Mut'im ibn Adi, akina Al-Aswad ibn Zam'a, akina Hizamu, Hakim ibn Hizam, wakashirikiana katika suala la naqdhi tilka sahifati alqati'ati adh-dhalima. Tumeona katika kipindi kilichopita haithu hawa watu watano ambao walishirikiana fi naqdhi tilka sahifa, wakaenda wakalipachua, na aliyokuwa mbele yao alikuwa ni Hisham, yeye ndo aloanza kampeni hii, na aliyezungumza kuhusu sahifa alikuwa ni Zuhair ibn Abi Umayya, na hapo ndipo tulipoona sahifa linatenguliwa. Wa kharaja an-nabiyyu wa man ma'ahu min shi'bi Bani Hashim, wakatoka wakiwa katika hali ya uchovu, wengine wazee wameshakuwa katika hali mbaya, akiwemo Abu Talib ambaye alikuwa atajawaza 80 katika umri wake, na baada ya hapo akafariki, na baadaye akafariki Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala an Khadija al-Kubra, na baada ya hapo adha tatawala kutoka kwa Quraishi na ikazidi dhidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapo ndipo tulipofikia. Kwa hiyo madha baada al-hisar, kulitokea nini baada ya vikwazo na lockdown hii waliofanyiwa Waislamu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba hawakufanya hawakuuziwa wala kununuliwa kwa muda wa miaka 3, wala walikuwa wakiishi vipi? Tumetaja kilichotokea nini baada ya hapo. Kumbuke huu ni mwaka wa 10 min ladun bi'thati nabii sallallahu alayhi wasallam, kutokea siku ambayo mtume amepewa utume mpaka sasa ni miaka 10, bado mtume sallallahu alayhi wasallam anaandamwa na makafiri wa Makka, lengo aache kusema la ilaha illa Allah, aja'ala al-alihata ilahan wahidan, aja'ala al-alihata ilahan wahidan. Muhammad miungu yote hii kaiacha, anatuhubiria juu ya Mungu mmoja. Hilo lilikuwa swali lao kubwa, namuuliza Abu Talib wakati wa uhai wake, inna hadha la shay'un ujab, hichi ni kitu cha ajabu, haiwezekani kwamba miungu wetu hao wote Lat na Uzza na Hubal na nani sijui Manat tuwache tumwabudu Mungu wake mmoja, haiwezekani. Hilo ndo lengo lao, wamsimamishe, wamstopishe, aache kusema Mungu ni mmoja. Lakini mtume hakuacha. Wakaayin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wama dha'ufu wama stakanu. Hiyo ndo alikuwa sunna ya mtume na sahaba zake. Hakuna kuchoka, hakuna kulainika ukawafuata wao, hakuna kudhoofika, ni dawa kwenda mbele. Na arakil na matatizo na vikwazo anavyovipata Bwana Mtume vilikuwa vikimzidisha himma na nguvu. Kila ukifungwa mlango anagonga mwingine, kila likitokea la kumsibu anatafuta njia nyingine. Na hivi ndivyo anavyotakiwa mwanadawa aliyebeba risala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asichoke. Kila linalomsibu yeye aone kwamba ni moja katika njia za kumfanyia wepesi kutafuta njia nyingine. Akafikiri sana Mtume, nifanye nini? Niende wapi nitakapopata support hatta uaddiya risalata rabbi kama yanbaghi, nani atakayenipokea kunisaidia katika hili jambo? Angalia akili ya Mtume inashughulika. Akafikiri Mtume akaona niende Taif. Taif ni mji jirani wa Makka, na wanasema wanachuoni wa history yabudu takriban 80 milan, takriban kutoka Makka mpaka Taif ni maili 80. Kwa hiyo zinaweza zikakaribia kilomita 100 au zikapungua kidogo, ni mbali. Lakini kaifa yakhruju Rasulullahi ila Taif? Yakhruju mashiyan ala alaqdam, anatoka Mtume akitembea kwa miguu, 80 milan ala alaqdam, hana kipando ujue. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kwamba Makuraishi sasa wamechomoka katika kumuadhibu. Akitoka watu wote wakijua kwamba anatoka huyu anakimbia, wanaweza wakaongeza spidi ya kumtesa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtafutia sababu pengine ya kumuua kabisa. Kwa hiyo atoke katika tekniki ambayo hawatofikiria kwamba anatoka katika mji wa Maka anakwenda zake kutafuta nusra ya watu kulipokea neno la Allah na da'wa yake pahala pengine. Na kwa nini alichagua Taif? Wasema Taif ilikuwa kama ni trade center, ni markaz iktisadi, kwa sababu Makuraishi walikuwa wanaitumia sana ile, kulikuwa kuna mashamba kule, kulikuwa hata amlaku Quraishi Makka nyingine zipo kule. Utakwenda kuona kule Watoto wa Rabia, Shaiba na Utba walikutana na Mtume kule, wana shamba lao na bustani lao. Kwa hiyo wana amlakuhum hunak, vigogo matajiri wa Maka wana mali zao kule, wana majumba yao, wana mabustani yao, wana mashamba yao. Ni pahala ambapo ni strategy nzuri sana ya kibiashara. Kwa hiyo Mtume pamoja na mambo ya dini, lakini pia kisiasa, kwamba vipi katika iktisadi nitapata nguvu vipi mimi ya kufanya niwe juu katika kulipeleka neno la Allah na nguvu iwepo ya kimali na hali na kimaisha. Akaondoka Maka kuelekea zake wapi? Taif, kwa ajili ya dawa. Kharaja ma'ahu Zaid ibn Thabit, Zaid ibn Haritha, akatoka na kijana wake anaitwa Zaid ibn Haritha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka na ngamia wala farasi wala punda, katoka kwa miguu, ili Makuraishi wasiingie katika dhana yoyote kwamba huyu anakimbia huyu, kwa sababu akitoka na chombo au na kipando, sema he, huyu anakwenda pahala huyu, mzuieni. Maana tumeona huko watu wa Habasha walikuwa wanatoka wanazuiwa, wamewafuata mpaka huko walikokwenda, na wakawaambia mfalme wa Ethiopia warudishe. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mtu yoyote anayetaka kutoka katika ardhi ya Maka lazima awe makini. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hii ni mbinu nyingine. Anajua ndugu zake mitume walikuwa wakifanya dawa zao vipi. Ameisoma Suratu Nuh, Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja thumma inni da'awtuhum jihara. Zote hizi ni techniques za kufanya dawa, siri kwa dhahiri, usiku lailan wa nahara, usiku na mchana, masokoni, majumbani, kwa siri kwa dhahiri, mmoja mmoja, jamaa jamaa, wengi wengi, anawaendea katika sehemu mbalimbali. Mbinu hizi za dawa, usichoke, usiseme mimi mchana kutwa nimeshafanya, usiku nitalala. Kama mchana hawakukusikiliza, usiku wafuate. Kama hawakukusikiliza katika maskani zao, nenda masokoni mwao. Kama mmoja mmoja hakusikiliza, wakusanye watu wawili wawili, watatu watatu, makundi makundi. Zote hizi ni technique za dawa. Mtume ndivyo alivyokuwa anafanya hapa. Watu wa Maka wamenikataa, wacha niende Taif, mji mwingine. Huko Taif huenda nikapata quluban wa'iyatan wa adhanan saghiyatan tastasghi wa ta'khudhu minni kalimata at-tauhid wa tanshuruha wa tu'inani ala adai mahammati rabbi wa risalatihi. Huenda huko nikapata mambo ambayo ya kufurahisha. In kana quluba ahli makkah hum qusata alqulubi jufata alakbad, khalini ughayyir istratijiyata almaraka ad-da'wa. Wacha nibadilike sasa, nibadilishe kipembe strategy kule vitani. Kuna wakati mtu hubadilisha strategy ya pahala. Ukiona yule kanas kakaa pahali ambapo hapati zile goals zake, anabadilisha pahala pengine. Ukiona hata vijana katika mambo ya football, ukiona striker yule namba 7 huku amebanwa sana, mpinzani wake ni mkali sana, hubadilika akaenda namba 11 au akaingia katikati, akatafuta strategy ya kutia goli pale katika. Na hivi mwanadawa pia ndivyo anavyotakiwa afanye. Ukiona mambo huku yamekuwa magumu, naingia sehemu nyingine, mbinu nyingine, technique nyingine, ili upate kufanikiwa Haya si mambo tu ya kidunia. Safir, Imam Shafi anasema katika mashairi ya hikma, safiri tajid iwadan amman tufariquhu wansab fa inna ladhidha alaishi fi nasabi inni raaitu wuqufa almai yufsiduhu in saha taba wa in lam yajri lam yatibi. Anasema safiri, usikae pahala pamoja, utapata badala ya kile ambacho umekiacha kule au kizuri zaidi, kwa sababu anasema maji yakituama pahala pamoja yanachafuka, lakini yakianza kutembea yanakuwa safi. Anasema unaona mara nyingi sana, walusdu laula firaqu alghaba laula firaqu alghaba maftarasat, wale simba kama sikuacha msitu wakaenda msitu mwingine, mbuga wakaenda mbuga nyingine, wasingepata windo. Wasahmu laula firaqu alqausi lam yasibi, na ile mikuki kama sikuondoka katika upinde wake ukachomoka ukaenda sehemu, usinge kwenda kuchoma katika goli ambayo mtu anahitaji. Washamsu law waqafat fi kabidi samaa lamallaha nnas min ujmin wa min urbi, na hili jua lao lingesimama tu pahala pamoja tu, haliendi kushoto wala kulia, limekaa tu pale, watu wangechoka nalo, Waarabu na Waajemi. Watubr katurbi fi maudhihi mulqa, hata hizi dhahabu ukienda katika sehemu zinazofanyiwa nini zikapatikana ni kama mawe tu mengineyo yoyote. Naam, mulqa, utaona hii zimedondoka kule na kule, hazina tofauti na vitu vingine, lakini zikiondoka pale, fa in hazza fa in, zikiondoka zikisafirishwa huwa zinabadilika, zimepata safari. Na hii udi inapokuwa katika sehemu zake ni nau'un min alhatabi, haina tofauti na kuni nyinginezo zozote, lakini in ightaraba hadha azza matlabuhu, kiondoka hili kienda sehemu nyingine ikatiwa vile vikorombwezo vyake ikasafishwa, inakuwa ghali kuipata kwake. Ni safari zile, ni kuondoka kutoka katika sehemu mpaka sehemu nyingine, ndo kuna kubadilisha dhahabu ikawa aziz au udi ikawa inanukia, baadaye ikawa inatafutwa, ndo ikawa ina tamyiz bainahu wa baina alhatab au baina aldhahabi watturab. Kwa ajili hiyo, hii yote ni ule umuhimu wa mtu yantakilu min makanin ila makanin akhar, yataghayyar, anabadilisha strategy ya mambo na technique. Usiwe jamid, usiwe wewe la tataharak mathaluka kamathali jabalin, umekaa tu pahala pamoja. Mtu wa dawa wewe una technique moja tu. Na leo tumepata wasail al-i'lam kama hizi, zitumie katika kufikisha dawa yako. Kuwa creative katika kufikisha lile ambalo unaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipenda, litafika na utafanikiwa katika yale ambayo unayataka yafike. Njoni tumuone Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea na safari yake kuelekea Taif. Madha jara hunak? Akafanikiwa kutoka katika Makka huku akisindikizana na kuandamana na kijana wake Zaidu ibn Haritha. Zaid ibn Haritha kama tulivyowahi kusema hapa alikuwa anajulikana kama Zaid ibn Muhammad kwa sababu alimuadapt, ni mtoto wake wa kujijenga. Adoption hapa ilikuwa haijaharamishwa bado. Ulikuwa unaweza ukamchukua mtoto kokote kule ukaja ukamlea, lakini pia ukalinasibisha jina lako na jina la mtoto yule. Kwa hiyo Zaidi alikuwa anaitwa Zaid ibn Haritha, alinunuliwa kule markiti na Hakim ibn Hizam. Hakim ibn Hizam akaenda kwa Bibi Khadija akamwambia, nimenunua baadhi ya vijana sokoni, njoo tizame, utakayempenda akutumikie. Akaja Bi Khadija akamchukua Zaid ibn Haritha. Bi Khadija alipoolewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye akampa Mtume gilamu huyu amtumikie. Na Mtume alivyokuwa amemuona Zaidi mchangamfu, mtu mwenye adabu, kiasi kwamba wazee wake walipokuja kugundua kwamba yupo pale Maka, wakataka na wao wamkomboe mtoto wao kwa thamani yoyote. Mtume akawaambia, Nitakwambia ni jambo zuri kuliko kunipa pesa. Muulizeni mtoto wenu kama anataka kuandamana nanyi arudi nyumbani, lastu bimani'ihi, mimi sitomzuia wala sitaki chochote, mchukueni free of charge. Akaulizwa mtoto, je, unataka kuendelea kuishi hapa? Unataka twende nyumbani? Wazee wako washakupata. Akasema mimi siondoki hapa, nitabaki na huyu huyu Muhammad. Wazee wake wakawa surprise, shock. Atakhtaru alubudiyata ala alhurriya, una maana unachagua utumwa mbele ya uhuru? Uhuru wako umeshaupata, bado unataka kuwa mtumwa? Asema hapana, sio utumwa. Laqad raaitu min Muhammadin ma lam arahu, nimeona hapa mambo mazuri ambayo sijawahi kuyaona. Huyu mtu mimi, ma ana bimufariqihi, siondoki hapa, nipo hapa ndo nimeshafika. Msalimieni mama. Zaid ibn Haritha kwa haya aliyoyafanya Mtume akamwita Zaid ibn Muhammad, ishhadu annahu ibni yarithuni wa arithuhu, huyu mwanangu sasa. Mpaka ilipokuja hukumu ya tabani kubatilishwa kwa aya za Mwenyezi Mungu, ud'uhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah. Hawa ni watoto mnawaita watoto wenu, lakini si watoto wenu, kwa sababu hili jambo la kumwita mtoto ambaye si wako ukamnasibisha katika jina lako, sayatarattabu alaihi ba'dhu al-umur, huenda tahlilu al-haram na tahrimu al-halali ikatokea, kwa sababu atakuwa anaishi kama mwanao, lakini si mwanao, hana haki zile, umemchukua sehemu tu. Kwa hiyo ikaja ikaambiwa tabani kutokea sasa haipo tena. Ud'uhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi ddin, kama hawajulikani wengine baba zao ni akina nani, basi ni ndugu zenu tu, lakini sio watoto wenu. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah. Ndipo ziliposhuka aya hizi. Hakuwa Muhammadi ni baba wa mtoto yoyote katika watoto vijana wenu wa kiume, walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Hakadha kana. Kwa hiyo katoka naye kwenda zao Taif, hawakushuku Makuraishi, wakijua kwamba yule ni mtu na mwanawe, ni mtu na babake. Kwa hiyo la shaka wako hapa hapa tu wanazunguka zunguka, kumbe ndo wanaondoka. Wakafika mpaka Taif. Kufika Taif tu akakimbilia mpaka katika markazi yao. Hapa kulikuwa kuna kabila kubwa la Thaqif, lakini akakimbilia kwa Bani Amr, akawapata ndugu watatu, mmoja akiitwa Abdu Yalil ibn Amr na Mas'ud ibn Amr na Hubaib au Habib ibn Amr. Watoto hawa wote akawaendea kwa ajili ya kuambia qulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni la ilaha illa, nimekuja na zawadi nzuri kabisa, silimuni, ingieni katika Uislamu, nichukueni pamoja, niwe pamoja nanyi, ainuni ala nashri da'wa, mimi nisaidieni katika kulifikisha hili jambo. Makafiri watu wa Maka wamekataa, hii itawaangukia nyinyi, huenda ikawa kwenu hili jambo ni faraja kubwa. Kwa hiyo nimekuja na la ilaha illa Allah, kilma kizuri kabisa, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wote hawa hawakumuitikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawakumkubalia dawa yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Si hilo tu alilolipata pale Taif, inasemekana alikaa katika mji wa Taif kwa muda wa siku 15. Katika baadhi ya riwaya zinasema kakaa siku 10 anafanya dawa masokoni, majumbani, katika miji ya wazi, katika sehemu za wazi, lakini hakuna hata mmoja aliyemsikia na kumuitikia na kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi mwisho akawaambia vijana watatu na wengineo, fa in lam tastajibu lima aqulu lakum faktumu anni, kama hamukuniamini, hamukutaka kuitikia mwito nilowaita, basi nawaombeni kitu kimoja, faktumu anni, haya msimwambie mtu, msiyaeneze kwa watu kwamba juzi kaja Muhammad hapa anajitia na dawa zake, sisi hatukumwamini bwana. Basi kaeni kimya, tuendeleeni tuna mambo yenu, lakini msipeleke habari hizi Maka au pahala popote pengine. Wale Hawakusikiliza mpaka hilo. Kaambia ukhruj min biladina, kwanza toka katika mji wetu, na sisi tutakupa kipigo ambacho hutowahi kukiona. Kama ndimi zao za hali zinazungumza hivyo. Wakawatuma sufahaahum, vijana wao, abidahum, watumwa wao, na watu wa Taif, kawaambia haya, mshambulieni Muhammad kwa mawe, pigeni Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapata adhabu kutoka kwa hawa watu ya kupigwa kwa mawe, mateso kutoka kwa hawa watu ya kupigwa kwa mawe. Mtizame mtume wako namna anapopata tabu na shida. Hawa watu anawanyoshea mkono wa amani, wao wanaung'ata. Farumiya bilhijara hatta damiyat qadamah, duriba bilhijara Rasulullah, akapigwa kwa mawe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka damu zikachuruza mpaka kwenye nyayo zake na miguu yake. Zaid ibn Haritha anamkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni kama dir'un bashari. Kuna zile duruu za kukinga ngao, basi ngao yake Mtume Zaidi akakhiari yeye yale mawe yampate yeye, lakini yasimpate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma hadha alhub, ni mapenzi kiasi gani haya kutoka kwa kijana huyu. Huqa lahu an yusamma au yuqala lahu hibbu rasulillah. Huyu ndiye alikuwa akiitwa kipenzi cha Mtume. Kipenzi. Unafikiri unaweza ukawa mpenzi bila sacrifice? Unafikiri unaweza ukawa mpenzi wa mtu mwenye kupendeza kwake bila ya kuqaddim sacrifice yoyote, dhahaya au tadhhiya yoyote? Alikuwa ana khiari afe yeye zaidi, lakini mtume abaki. Na hivi ndivyo tunavyokuwa tunamnufdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu, mtume kwetu ni aula kuliko nafsi zetu, kuliko wazee wetu, kuliko mama zetu, kuliko mali zetu, kuliko kitu chochote kingine. Annabiyu aula, annabiyu aula. Bi abi wa ummi anta ya Rasulullah, niko tayari kukugomboa, kukukomboa kwa wazazi wangu na mimi mwenyewe ya Rasulullah. Hivi ndivyo tulivyo sisi Waislamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zaid ibn Haritha kawa yeye ndo anayakinga mawe, sio kuyakinga kwa ngao, kwa mwili wake, hata ili asisibiwe na adha yoyote Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mawe yanarushwa kama mvua, Mtume sallallahu alayhi wasallam yanampata, mengine yanampata Zaid ibn Haritha taabani, akaenda sehemu mpaka kwenye haitu, hawa watoto wawili niliowataja, yani bustani kama shamba hivi, nimesema Taif kuna mashamba. Akapata mti chini pale, anapumzika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, damu zinamchuruza. Ili bustani lilikuwa la watoto wa Rabia, Utba na Shaiba, wenyewe walikuwemo katika ili bustani. Wanamuona Mtume namna anavyopigwa mawe, wanamuona Mtume namna anavyokwenda katika bustani lao kukaa chini ya mti, wanamuona. Nyoyo zao kidogo zikataharak kupata huruma. Wakamuita kijana wao anaitwa Addas. Ya Addas, khudh qatifan au qatafan min al-inab wadhhab bihi ila hadha ar-rajul. Addas, nenda kakate chaza au tawi la zabibu, mpelekee yule bwana kidogo, ashushie shushie apate kupumzika. Naona jamaa wamempiga kwa mawe sana. Addas ni mtumishi wa hawa watu, alikuwa ni Mnasara, ni Mkristo Nasrani, ni mtu kutoka Iraq. Kwa hiyo pale alikuwa kama mfanyakazi, mtumwa wao. Akatumwa na mabwana zake, akaenda akachukua zabibu, akaenda akazika kwenye tabaka, akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamuona mtu anakuja, anampa zabibu. Watu huku wamempiga mawe, huyu anamletea zabibu.
Mtume akamtizama huku kwa uso wa bashasha, lakini uso uliokuwa tayari umehimili mengi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema bismillah, alipokuwa anachukua zabibu, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye. Yule bwana akashtuka, inna hadha alkalam la yaquluhu ahlu hadhihi albalda, maneno kama haya mimi sijawahi kuyasikia katika watu wa huu mji. Mtume akamuuliza smuka, unaitwa nani? Akamwambia ismi Addas. Min aina ant, unatoka wapi kwani wewe? Akaambia min al-Iraq fi qaryatin ismuha Ninawa, katika kijiji kinaitwa Ninawa. Ana Nasrani, mimi dini yangu ni Nasara. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Ninawa fi qaryati rajul salih Yunus ibn Matta, wewe unatoka katika kijiji cha mja mwema Yunus ibn Matta. Adasi akashtuka zaidi ya lile, wama adraka ma Yunus ibn Matta, ma yudrik, umemjuaje we Yunus? Yunus ibn Matta ni nabiyun min anbiyaillah, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtambua kama ndugu yake, ni rasul katika aya wa inna Yunus la minal mursalin idh abaqa ila alfulki almashhur. Huyu bwana kijana Addas anatoka katika kijiji alichokuwa anakaa Yunus. Angalia Mtume alivyokuwa anaijua historia vizuri, alimun bitarikh. Alipotajiwa tu na Addas kwamba mimi nakaa Ninawa, akamwambia wewe unatoka katika kijiji cha rajulun salih Yunus ibn Matta. Yunus ibn Matta ni Nabii Yunus, umemjuaje? Mtume akamwambia dhaka akhi, namjua huyo ni ndugu yangu. Kana nabiyan, alikuwa ni mtume, wa ana nabii, na mimi ni mtume pia. Unaona, mtume hapa bado anafanya da'wa tu. Da'wa ya mtume haibagui kwamba huyu ni mtumishi, ni mtumwa, ni kijana, sio anatoka, haibagui. Alafu tizama vigogo wa Thaqif, Bani Amir na wengineo, watoto wa Rabia, Shaiba na Utba, ashrafu katika mji. Maneno ya mtume hayakuwa athir, hawakumsikiliza. Anaenda kijana mtumishi, mtumwa, mgeni, anaathirika na neno tu bismillah, bismillah, ile neno tu alilolisema mtume katika kula chakula chake lilimchukua likamtia sehemu nyingine, likamuathiri, likamwambia hadha kalamun la yaquluhu ahlu hadhihi albalda, haya maneno watu wa hapa mimi sijawahi kuwasikia hapo wakisema. Kisha mtume anamuuliza, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Addas. Jini yako Nasrani. Unatoka wapi? Ninawa. Umuhimu wa watu kujuana na maneno mazuri. Damu zinamchuruza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haikumzuia hii wala hakukata tamaa, bado anafanya da'wa kwa wengine. Alipoambiwa mimi namjua Yunus kwa sababu huwa akhi kana nabiyan wa ana nabii, huyu ni ndugu yangu, alikuwa mtume na mimi mtume. Anasema fa akabba ala yadaihi wa rijlaihi yuqabbiluha. Adasi aliposikia neno lile tu akaanza kumbusu mtume mikono na miguu yake. Wale mabosi wake waliomtuma watoto wa Rabia, Utba na Shaiba ibn Rabia, wakaanza kuzungumza walipomwona yule kijana anambusu mtume miguu na miguu na mikono, miguu ina damu ni lakini anambusu. Akamwambia laqad afsada hadha ghulamak, mtoto wako kishafisidiwa. Anaambia kijana wako, mtumwa wako kishafisidishwa pale. Angalia, ameshamfisidi, ameshamharibu, yani ameshamtia fikra nyingine tayari.
Adasi aliporudi kwa wazee wake, kwa mabosi wake wale, wanamwambia wailak ya Adas, kaifa tuqabbilu yadayhi wa rijlaihi, vipi unambusu yule kichwa chake, miguu yake, mikono yake, kwa nini ulikuwa unafanya vile? Anasema Adas, nawaambia watu wake, wallahi laisa ala wajhi al-ard khairun min hadha, na kuwapieni wazee wangu, mabosi wangu, katika hii dunia hakuna mtu bora kama yule. Laqad qala li kalaman ma ya'lamuhu illa an-nabiy, nimemsikia akisema maneno yule bwana, hayo maneno hawezi akayasema mtu mwingine, lazima ni mtume yule, hakuna mtu bora zaidi yake katika hii dunia leo. Mtumwa anawaambia maneno haya watu ambao wao wamemfanyia kejeli, wakamtukana, bali wakaamrisha vijana wao wampige kwa mawe. Tena na mtume anawasisitiza, in lam tastajibu li bima qultuhu lakum faktumu anni, kama hamkuniitikia, hamkukubali nililowaambia, basi lificheni hii iwe baina yangu mimi na nyinyi, sababu likifika Maka ya athari yake itakuwa kubwa kwa mtume. Sasa kumbe katoka hapa kenda huko na huko kapata kipigo hiki, inaweza likawafikia wale watu wakafanya mambo makubwa kuliko haya, lakini hawakufanya hivyo. Bali katika baadhi ya ulama usira wanasema alitafutwa mtu tu special, nenda Maka, farasi wako iko wapi? Waambie watu wa Maka Muhammad yuko huku. Lakini huku hakulipata alilokuwa analitaka, bali kapata zaidi ya lile alilokuwa analitaka. Tumemfanyia moja, mbili, tatu, yuko huku. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inasemekana baada ya huyu Adasi kwenda kwa mtume na kumsikiliza, alisilimu. Na hata vitabu vya sira vinazungumza kwamba ilipofika katika vita vya Badr mwaka wa kwanza baada ya kuhama bwana mtume kwenda mwaka wa pili, vikasimama vita vya Badr, hawa watoto wa Rabia, Shaiba na Utba walitoka kwenda kupigana na mtume. Wakamwambia huyu kijana ambaye ni mfanyakazi wao na mtumwa wao, ukhruj maana, twende, kuna mapambano, kuna vita. Huyu mtumwa akawaambia, atuqatilani dhalika arrajul, mnaenda kupigana na yule mtu niliyokuonyesheni siku zile. Wallahi la yutiquhu aljibal au la tutiquhu aljibal, hata majabali hawawezi wakapigana na yule, kuna hatari, misiendi. Kwa sababu alikuwa ameshamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya riwaya zinasema alisilimu huyo Addas, akatoka katika unasara wake akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakamhesabu katika masahaba kwa sababu kashamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika ikhtilaf kwamba aliamini au hakuamini, alisilimu au hakusilimu katika Islamu yake, lakini rajih inaonekana wazi hapa akamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam.